Kwa sasa hivi watu walishauri wengi niimbe, lakini kuimba kwanza sio kipaji changu, ila nikitaka kufanya nitafanya, naweza. Lakini kwa sasa hivi nilikuwa nataka naanzisha kikundi changu cha Comedy Magic. Pacha Mondi naangalia PTVTanzania. Pacha Mondi naangalia PTVTanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
Kuna kipindi bwana niliona umechora tattoo kwenye mkono wako, tattoo ya Zari the Boss Lady. Kama sioni kwa sasa.
Unajua nilikuwa nimechora kweli hizi tatu zangu mimi ambazo nazivaa, naziweka tatu sababu sio za kwa muda mrefu eti miezi miwili au miaka, hapana. Nawekaga tu ya muda. Nikiweka tatu ni ya muda, inakaa kama wiki moja mbili inafutika. Nikitaka nachora tena nairudia au nachora nyingine hivyo yani.
Bwana, tuzungumzie kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya mwanamuziki Diamond Platnumz na aliyekuwa mpenzi wake Zari the Boss Lady. Bila shaka ulimuona sasa hivi Zari kashatinga Bongo. Tupo naye hapa. Ulimuona mzee?
Nimemwona.
Na ulishakuwa tayari umejichora tattoo. Kwa hiyo da, huoni kwamba kitu kama ni kizuri hivi Zari kashatua Bongo?
Zari bana, mambo yake ya kusema kuja huku au kurudiana na Mondi, mimi niliyaongea toka hata kabla haijatokea. Maana interview zangu za kwanza mimi niliongelea Zari, na Zari sio eti namuongelea, ni mtu ambaye namkubali, nampenda toka zamani, na nilikuwa naomba lengo langu Mungu akijalia leo na kesho warudiane na Mondi, na kimetokea hivyo, amerudiana na Mondi. Nashukuru Mungu, nimefurahi, na waendelee, akiwezekana Mungu ajalie waoane kabisa, afunge ndoa hivyo.
Mwanamuziki Diamond Platnumz ni jamaa ambaye amebeng na warembo wengi sana, Tanasha Donna na warembo wengine. Sasa kudumu na Zari, adumu na Zari ama tu ni kwamba Zari ambwage aendelee kutafuta warembo wengine?
Adumu na Zari bas, katika baadhi ya wanawake alikuwa nao anaishi nao yeye Mondi. Wote wapo wazuri, warembo, wapole, wastaarabu. Lakini katika wanawake mwanamke ambaye waga mimi namuona, namkubali na nampenda ni Zari. Maana Zari hata ukiwa unaishi na Mondi kuna maendeleo fulani ambayo inajiongeza na Mondi. Hata nyota inang'aa, hata mashabiki wanazidi kumkubali na maendeleo ya Mondi inaongezeka kwa kasi akiwa na Zari. Hivyo.
Watu wanakuambia bwana Zari kama amemzidi umri hivi Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona siku chache zilizopita ni kwamba mrembo Zari alisherehekea miaka 40 ya kuzaliwa. Sasa watu wanakuambia bwana Zari mbona kama umri wake umekwenda sana, alafu Diamond Platnumz ni miaka kama 30 hivi, wakati Zari miaka 40 kasherehekea.
Hayo maneno tu mwanangu. Yaani ukiamua kumpenda mtu mnapendana, ukisikiza maneno ya watu lazima upotee. Maana kati ya mapenzi ya watu wawili haijalishi awe na miaka mingi 40 ngapi, wewe ndio washapendana na umeshachanganya damu. Yaani hapo amekuwa ni baba na mama na watoto zao, hakuna kipingamizi, washapendana imetosha. Hivyo waendelee na maisha yao, na wenyewe ambao wanaongea wafanye maisha yao, kila mtu maisha yake bana.
Issue ya sasa kuna Nillan, kuna Tiffah Dangote wamesha sasa wako sasa na baba. Hiyo ile flow umewaonaje Nillan na Tiffah wakiwa baada ya kumuona sasa baba yao sasa?
Nimefurahi maana Harmonize nani Diamond mimi waga namkubali kama brother wangu, nampenda hivyo kwa akiwa anaishi na wale watoto napenda, maana wale watoto kwa watu wakinifananisha na Mondi ni kama wanangu, na mimi nawapenda, nawakubali, na jinsi alivyo Mungu awajalie wakuwe vizuri, hivyo maisha yao yote Mungu awajalie hivyo.
Mbona kuna watu wanakwambia Zari na Diamond Platnumz sasa hivi kama yani hawalali nyumba moja, yani Zari analala kwenye mahoteli makubwa mjini huko, Mondi analala peke yake kule nyumbani.
Hayo maneno tu, wote wanaishi sehemu moja, wanafanya kitu kimoja na wanashirikiana kwa lolote hivyo, maana wote ni mtu na mzazi mwenzake, sababu hawajaoana, lakini wote wanafanya kitu. Yani uweze hata wewe ukimpata mwanamke ambaye mmezaa naye, siku mkirudiana mna uwezo wa kufanya chochote hivyo.
Unavyomuona Zari amewaleta watoto ama amekuja kwenye mahusiano na Diamond Platnumz?
Zari amekuja kabisa kwenye mahusiano, maana kitu ambacho kilikuwa anatakiwa hapo na ambacho kimewakutanisha tena ni watoto, na watoto ndo wanazidi kuwakutanisha na anakuja sio eti kwa ajili ya watoto, amekuja kimapenzi na mzazi mwenzake hivyo.
Amekuja kajipanga kabisa kwamba sasa hivi anataka mtoto wa tatu, au sio?
Ikitokea sawa, tunamshukuru Mungu, maana kuzaa ni mapenzi ya Mungu. Hivyo.
Labda neno lipi ambalo sasa kwa kumalizia malizia ambalo unaweza kumwambia Konde Boy, labda kama kuna kitu kingine akutafute ili uendelee kufanya naye kazi ama tu jamaa iwe ndio mwisho wa ile ngoma ya Ushamba?
Kwa sasa hivi kwanza walivyonidanganya sikujua kama nitaenda kukutana na Harmonize mwenyewe. Nilivyoenda kumbe ghafla nikakutana naye. Hicho kitu kwenyewe kwanza mimi sikipenda. Na pili alivyoimba, si watu wanavyoongea eti alimuimbia Diamond vibaya si nini. Hicho kitu sijakipenda, sitaki kwenda tena wala mahusiano. Kwa sasa hivi nitulie kwanza, nifanye na mimi kazi zangu mimi kama mimi hivyo.
Umeshawahi kumtafuta Diamond Platnumz kwa njia ya simu?
Kweli kwa njia ya simu namba yake nimepata mitandaoni tu huko. Nampigia lakini apokee simu yangu, nimemrushia SMS hajajibu hivyo, lakini na imani ipo siku atajibu na tutaonana tu.
Bwana One Love.
Hapo sasa.
Bwana, kama kuna kitu kingine kutoka kwa Harmonize basi tunaweza tukatafutana tukafanya jambo, au sio?
Haina shida, mimi nipo.
Nilikuwa napiga story na Pacha Mondi ambaye amezungumza vitu vingi sana hapa. Hasa sasa hivi ukiangalia kuna ngoma mpya ya Harmonize Konde Boy, ngoma inakwenda kwa jina la Ushamba. Tumemwona Pacha Mondi kaonekana mle ndani. Sasa na comment zimekuwa nyingi sana kwamba kwa nini Pacha Mondi ameingia tena Konde Gang HQ kwenye ngoma ya Ushamba ya Harmonize. Kwa hiyo jamaa kafunguka vitu vingi sana hapa. Mzee kwanza hili buti shilingi ngapi? Bwana mzee muonyeshe buti mpaka chini. Buti shilingi ngapi kwanza?
Hey, bei ya kawaida tu. Hela ya kawaida.
Mzee buti kali sana.
Bei ya kawaida tu.
Mtonyo wa Harmonize ama vipi?
Hamna, kwa nazo tu toka zamani.
Bwana namwambia bwana ili buti bila ile hela ya Harmonize ili buti usingelipata.
Hamna, kwa nazo toka zamani. Kuna vitu kwa navyo toka zamani navyo.
Au sio?
Kwa sasa hivi watu walishauri wengi niimbe, lakini kuimba kwanza sio kipaji changu, ila nikitaka kufanya nitafanya, naweza. Lakini kwa sasa hivi nilikuwa nataka naanzisha kikundi changu cha Comedy Magic, na nilikuwa nataka watu wengi ambao wana vipaji vya comedy, nataka watu wengi waje tushirikiane tufanye kitu kikubwa ambacho watu wataendelea kutupenda na kutuongelea kwa kila siku. Na nashukuru wote wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania kwa kuniangalia na mpaka leo niko hapa nikupitia kufananishwa na Mondi. Nashukuru, waendelee kunitafuta kwenye Instagram yangu, taandika Pacha Mondi TZ, utanipata hivyo.
Kwa nini umeamua kuanzisha kikundi cha comedy na kwa nini comedy na isiwe muziki?
Comedy ni kikundi ambacho nimeanzisha, maana naona hicho kama ni kipaji changu kiaje. Wakati nilikuwa bado mdogo, kuna vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya watu wanavipenda, kuhusu kuchekesha chekesha, yani vitu fulani nikifanya watu wanapenda sana, hivyo. Kwa ndo nimeamua kama muda umefikia ndo huu nifanye hicho kitu.
Ni mrembo yupi ambaye unatamani kubengi naye sasa hivi?
Hamna, sitaki yoyote kwa sasa hivi.
Bwana wala. Piga jingo kwanza hapo PTV Pacha Mondi, naangalia PTVTanzania.
Pacha Mondi naangalia PTVTanzania.
Sinaga mambo mengi.
Pacha Mondi naangalia PTVTanzania.
One love.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania